Hello guys, this is KFD. As usual tulisema tuwaletea story in our Kenya Premier League just from grassroots to professional league, na leo niko na one of my friend goalkeeper. Yeah.
Yeah.
Kwa majina wanakutambua kama nani?
Mi kwa majina naitwa Humphrey Katasi. I'm glad kukuwa hapa.
Katasi, hii journey ya football ilianzia wapi?
Journey ya football ilianza nikiwa mless, yangu imeanzia hapa Limuru. Buda na alikuwa anafanya job hapo Bata, na kwa bahati mzuri ikakuwa kuna grau poa, alafu kulikuwa na ka academy, ilikuwa inaitwa Limuru Youth Sports Association.
Okay. Okay.
So hapo ndo journey yangu ya football ilianzia.
Ulianzia academy.
Yeah, mi nilianzia academy, nilibahatika, nitasema hivyo.
Okay. Mzae alikuwa anakupa support.
Mzae alikuwa supportive sana kwa sababu alikuwa na understand mambo na football.
Amecheza boli?
Ile tu ya mtaa, but nilibahatika pia nikamuona kwa ma interdepartments huko. Alikuwa na idea pia, si ati alikuwa mbaya.
So kazi hapo academy.
Nikaanzia hapo.
Ulianza kama gola?
Nilianzia kama goli. Coach mwenye nilikuwa naye pia alikuwanga goli kitambo. So alini groom tu, ni ile msee tu anakupenda, unaona?
Sure.
So na akaamua kuni groom, alini groom poa na alikuwa anaitwa Coach Demo.
Coach Demo.
Na jamaa mpoa pia, alini groom poa na place nimefika ni hizo steps hizo.
Okay. Unamrecognize.
Sana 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 alinisukuma.
Okay.
At that time nilikuwa naona pengine alikuwa ananitesa kwa sababu saa zingine nilikuwa na hepa mazoezi, but alikuwa beshe na mapero. So sometimes alikuwa ananikujia hadi kejani.
La kuja kijani.
Alikuwa ananikujia hadi kejani.
Umeepa lakini anakuja.
Alikuwa mkali mbaya.
Huwezi toka tizi.
Sasa alikuwa ananikujia, alikuwa anakuja ananichukua, ananisukuma. But imekuja ikalipa pia, nitasema hivyo.
Umeanza kuona results.
Yeah.
Okay. So academy ulipiga hapo for how long?
Haikukaa for long kwa sababu ilikuja tena ika break hiyo time ya post election violence.
Okay.
Ilikuja ika break, then akaendaga Ocha. But tena after hapo tena kuna nini academy ingine ikakuja ilikuwa inaitwa sijui, ilikuwa inaitwa Volcano Youth. Volcano Youth, yeah. Ikakuja tena ikapick vizuri, so hapo ndo pia niliendelezea kitu yenye nilikuwa nafanya.
Okay.
Coach mgeni lakini alikuja, si yeye sasa.
Si sasa ni coach mwingine amekaa.
Alikuwa anaitwa Meshack.
Okay.
Na sasa akaichukulia hapo, akaisukuma, tukapiga piga, na hapo sasa ndo nilikuwa myoung sana nikikuja, yeah.
Kigrow. Okay. Hapo ulikuwa high school ama ulikuwa Raima?
Na nilikuwa primary bado.
Ulikuwa Raima. Raima na hapo umeanza kushika mbaya.
Nilikuwa ile, nimeshika ajili hapo hivyo nilikuwa bado mdogo, but nilikuwa na bado naweza pia kwa under 14, under 17.
Okay.
Unaona? So nilikuwa mdogo bado.
Ulikuwa mdogo lakini unacheza under 17.
Nacheza kwa hizo under 17, under 20 bado nilikuwa nacheza.
Mzee anakupa support.
Alikuwa ananipa support kwa sababu ikikuja ni story na kids hapo singeweza make. Lakini mzae pia alikuwa supportive. Hiyo ni kitu moja pia namshukuru kwa sababu ikikuja ni kwa kids juu alinisupport.
Okay.
Pia ilikuwa time ya game pia, matime mob nilikuwa naona kwa grao.
Unaona iko hapo. Na madhe alikuwa anakutambua mambo ya ball kweli?
Iko hapo. Madhe pia alikuwa anatambua mambo ya ball kwa sababu mi nimezaliwa kwa familia wasee, tuko maboi watatu. Mi ni second born kwetu.
Okay.
So mi hata nikigrow by then nilikuwa najua bro wangu mbigi, yeye ndiye atakuja kucheza ball aende far. So mi nilikuwa nafuata two steps, footsteps za bro wangu mbigi.
Okay. Step zake. Okay.
Alikuwa na mezea ball, but unfortunately after amemaliza shule akapata injury ya goti, ikakuwa severe mpaka saa hii akona hiyo injury.
Kachana. Okay. Okay, basi ilikuwa injury mbaya.
Ilikuwa injury mbaya, ilikuwa injury mbaya. Sasa unajua pia ni ile hakumanage kupata ile treatment poa at that time. So na alikuwa anajua ball.
So akahave kucheza na hiyo injury, anacheza na hiyo injury, hakuwa anajua extent ya damage ile ilikuwa ina nini.
Sure. Okay.
So with time ikakuwa haezi cheza tena.
Na hapo mko mtaani, mko Limuru.
Tulikuwa tu Limuru hapo.
Okay. Huko ndo Ocha.
Limuru ilikuwa buda amekuja kupiga job hapo. Alikuwa amepata job hapo Bata, but Ocha ni Kitale.
Kitale. Oh.
Kwa Kitale.
Okay. So high school.
High school nika manage kwenda St Anthony's.
Okay.
St Anthony's Kitale, hapo ndo pia nitasema pia ilinijenga jenga pia ile nini ya mentality ya football pia kidogo, na hapo sasa ndo nikaanza kuona naweza cheza ball na ball inaweza nilipa.
Kitale. Okay.
Kwa sababu hapo sasa unakuwa exposed kwa football, like una have kumeet wale wase wamecheza ball wameenda alafu wamekam, unasikiza stories za ma legends wale wamekuwa hapo nini, zile penye wamefika yani.
Okay. Sure. Okay.
Unaona ilikuwa tu beshte yangu Limuru hapo.
Nani kurifa huko? Yeah.
Alikuwa bro ya Mage, sijui kama unamjua.
Mage.
Mage alikuwa defender wa Bidco but aliretire.
Namtambua.
So bro yake alikuwa senior team pale Limuru. Akaniambia, "Hey, kijana ni aje, naona unapiga ball fiti, si nikupeleke shule inaweza kugroom poa." So hapo ndo nilipata chance ya kuingia St Anthony's.
Kaishia ukamchapia mzae.
Mi nilienda tu nikachapia mzae, nikamwambia ni aje, na nafaa kwenda shule wapi? St Anthony's. So uzuri pia ni home, anajua hiyo shule, so ikakuwa pia rahisi
Sure. Kwenda huko. Okay. Day one ilikuwaje huko?
Ilikuwa tu poa, vitu ziliflow tu poa, vitu ziliflow tu poa.
Okay.
Hakukuwa na noma yote. Nilienda nikapiga, nikapata admission na ikakuwa tu ni sawa. But sasa
Unajua sasa St. Anthony ni academy nyingine pia.
ya ni academy tu ingine. That's why nasema journey yangu ya ball pia si ati imekuwa mbaya, imekuwa poa kwa sababu nilikuwa natoka from one step to another na imekuwa all about ball.
Okay. Okay. Na St. Anthony ukiingia ulipata chance ya kwa squad ya team?
Okay, unajua mi nilikuwa na mwili ndogo.
Yeah.
Nikiwa shule nimekuwa na mwili ndogo. So nikiingia pale hivo, nilipata kuna wazoefu pia na walichukulia hapo, sikuwa active vile kwa mpira ya shule. Mi nilikuwa nafuata fuata.
Uliingia ukaua zero. Kwa hiyo St.
Nilikuwa nafuata fuata,
Anthony pia ni shule pia ina perform academically pia wako sawa.
wako sawa. So mi kwa ball nilikuwa niko siko niko siko hivyo tu, lakini nashukuru Mungu pia ilikuwa exposure pia poa.
Okay. Okay. So ulikuja ukapata chance kucheza
Kucheza yote sikucheza, imagine.
kuanzia form 1 mpaka form 4.
Form 1 mpaka form 4 sikucheza.
So acha kocha kutambua.
Kweli sikucheza.
Hata kwa squad.
Nilikuwa kwa squad, form 4 hapo nilikuwa kwa squad nini, lakini sikucheza.
Okay. So ulipotoka?
Nilipotoka mwanzo nilikuwa naenda nini Nzoia pale kidogo nini, shule Nzoia, shule Nzoia kidogo,
Oh, ulikuwa nini mki break unaweza na kutrain na Nzoia.
na Nzoia. So hapo hivyo nilikuwa na get used kwa hivyo nini nini.
Okay.
So nilipomaliza shule nilikuwa na place.
Una play. Ukiwa St. Anthony ilikuwa which year?
Ilikuwa tuseme 2016.
2016.
Yeah.
Oh. Kocha hakukutambua.
Kulikuwa na wazito bana.
Kulikuwa kuna wazito. Ulikuwa la bench lakini unashukuru.
Kulikuwa na job ilikuwa inafanyika. Unajua pia ukikaa nje na job inafanyika pia.
Okay. Mlikuwa na kina nani huko?
Andika kwa pale.
Oh. Ah, yeah, nakuelewa.
Sa Andika ndiye alikuwa pale anapiga.
Nakuelewa. Ulikuwa bench lakini mtu ako pale anapiga job safi.
Anapiga job safi, anapiga job safi.
Okay. So shule zikifungwa ulikuwa unaenda unapiga na Nzoia.
Piga pale hivyo nini kidogo. Na ilikuwa tu sawa. So after kumaliza nilikuwa na at least nilikuwa na place.
Oh. So ulimaliza tayari ukaingia Nzoia?
Kaingia pale, but pia pale hivyo pia ilikuwa pia sikuwa nacheza pale.
Eh. Ah.
Sikuwa nacheza, then ikafika tu time wanasemanga time ya God.
Okay. Na Nzoia walikuwa na kuganji. Ganji ilikuwa inatoka.
Nzoia Journey ya Nzoia ni refu.
Make it short.
Nzoia nikiingia huko hivo kidogo ilikuwa inatoka, but ilikuwa kidogo.
Ukiingia umetoka shule sasa.
Kiingia ilikuwa inatoka, but ilikuwa kidogo, but ikafika mahali sasa kampuni ikaenda ikakuwa tu na story mob, ikaacha kusiaga nini.
Tena.
So unajua ikiacha kusiaga saa hulipwi sasa.
Haulipwi, do flow.
Jili hesabu nategemea kampuni isiage.
Na kulikuwa kuna contract, ulipewa contract huko?
Nilikuwa na contract pia.
Juu umetoka shule.
Sasa hapo pia ndo pia nilikuwa niliblunder pia. Mambo na contract pia imenifanya mambo.
Eh?
Pale Nzoia, mambo contract pia imenifanya mambo. Kuona chairman mwingine hapo alikuwa mjanja, alikuwa anaitwa Mukua. Chali mfiti lakini, ni mfiti lakini ni mjanja pale kwa ball.
Okay.
Ulikuwa ukitoka shule anakupatia contract.
Nakupatia contract.
Imeandikwa jina yako peke yake.
Na nakwambia nakupiga ido.
Do ulikuwa unajua tu kwa sababu ilikuwa flat rate.
Ilikuwa flat rate. Kila mtu anapata mshahara.
Ilikuwa flat rate.
Wewe umetoka shule na kuna ule msee yuko hapo.
Ilikuwa flat rate.
Okay.
So ulikuwa unajua tu.
Okay.
So
Kapigwa contract ya how many years?
mi saa hizo sikujua.
Ujue hata kuisoma hiyo contract.
Sasa ni contract haina mambo mingi pia. Haina mambo mingi. Ni ile tu wamekuandikia hapo terms zao nini. Release clause iko hapo but haijajazwa. Kitu imejazwa ni jina yako peke yake. Haijajazwa.
Kama tuweke signature.
Wewe unaambiwa ni aje hapa ndo unafaa kusign hapa. Alafu sasa kitu mbaya ni hiyo time ilikuwa nini bado ilikuwa tunapiga ligi Januari. Januari ndo ligi ilikuwa inaanza.
Oh.
So tulikaa mpaka window ilikuwa inaenda kufungwa hiyo siku. Ilikuwa inafaa kufungwa usiku. Wakaniitia contract hiyo masaa 7 hivi. Wakanipatia contract. Wakaniambia ndo hiyo.
Hata ukubargain.
Sasa mi nilikuwa najaribu kuargue that wanieke hizo details. But wakaniambia haiwezi. We sign, wewe ni kijana mdogo umetoka shule, we sign.
Ukasign.
Kuja kushtuka mzee, nimepigwa contract ya 5 years.
Ulikuja kurealize lini sasa?
Hiyo saa after unajua saa usha sign, zinaenda pale kwa ofisi, alafu sasa utarudishiwa kopi yako. Kopi yangu kuja kuona hivi nimepigwa contract ya 5 years.
5 years. Sema noma.
Sawa sawa sawa, ni aje sasa tupambane tu.
Kapiga piga.
But sasa sikuichukulia pia vibaya. Nilichukulia pia ka opportunity pia kugrow kwa sababu pale Nzoia pia ni environment poa ya kunurture talents.
Sure. Sure.
Hiyo ni kitu moja yenye ni poa na huko.
True.
Like ile environment si demanding sana.
True.
Ni environment imetulia, like unaweza grow poa. Haina stress mingi, pale vitu ni cheap, unaona.
Sure. Oh, sasa hapo kwa mnakaa clubhouse. Juu unajua home ni Limuru.
Sasa hatuko na mimi sikuwa nakaa clubhouse kwa sababu hata by then hakukuwa na clubhouse.
Oh.
So ulikuwa unachukua tu hao pale. Hao pale ni cheap. Unachukua hao pale na unaanza life.
Nasema life iko normal, unaweza ingia shambani hapo kapiga miwa.
Si kwanza ilifika time 2019 mashini imeacha kusiaga hapo. Ilikuwa mbaya. Kwa mbaya sasa ilikuwa inabidi uingia kwa shamba pale unakula miwa yako, unaingia mazoezi.
Naingia ground.
Unaingia grao unapiga piga.
Okay. So debut ya kwanza ulipata ukiwa Nzoia.
Ya kwanza nilipata nikiwa Nzoia. Ilikuwa against Nakumatt, but ilikuwa around 20 minutes hivi kwa sababu mwenye alikuwa anashika Mangala alipata injury hapa Toyoyo.
Okay. Hapo mlikuwa NSL?
Ilikuwa ndo watu walikuwa wamepanda, ilikuwa ligi.
Oh, kwa KPL.
So nikacheza hizo 20 minutes, then game ya pili ilikuwa Tusker pale home.
Okay. So hiyo day game yako ya kwanza kucheza KPL ilikuwaje?
So hiyo ndo game ya kwanza. Yeah.
Experience ilikuwaje? Ndio hii chance sasa umepata chance ya kucheza KPL. Game yako ya kwanza.
Game ya kwanza ilikuwa poa, mi nilienjoy sana. Nilienjoy sana.
Kwanza unajua by then hiyo time kampuni haikuwa inasiaga. Tulikuwa tumeenda karibu one year
Bila ganji.
bila ganji.
So mna survive na miwa tu.
Ndo sababu ilikuwa noma. Mpaka yani unakaa hivi unafikiria, hii ball inanitesa ama ni nini? So tulikuwa tumekaa one year bila kupata pay. I think ilikuwa around, bado haikuwa imeenda sana, ilikuwa karibu 8 months hivi.
Okay.
So ilikuwaga mi mostly nilikuwa mpaka ilibidi nimehama hapo Nzoia, nimeenda tao saa BG.
Ah.
Saa nimeenda kupiga hustle huko.
Unapiga hustle
Piga hustle huko, nilikuwa nimefungua nini makladi za watoi, nauzauza nauzauza nini at least niweze kulipa keja, at least wasee wakule, unaona.
unashikashika ganji kiasi.
Sasa ilikuwa hiyo ndo ilikuwa mboka nilikuwa nafanya huko.
Na ilikuwa inalipa poa
Then hiyo story na sasa ni ile kusurvive tu.
hiyo mboga?
Unafanya means zote kusurvive.
Kweli kweli.
So sometimes naenda grao, sometimes siendi, unaona. Alafu by then sikuwa nacheza, so haikuwa sikuwa ile ati na pressure.
Alikuwa una pressure.
So ika happen Molala ndiye alikuwa coach, akakuja akatoka, unaona.
Okay. Okay.
So mi nilikuwa mboka zangu tu mi, yani ball yani ilikuwa sasa ball sasa ndio imekuwa side hustle kwa sababu saa hainipei, unaona.
Side hustle.
Molala akakuja akatoka, then Muyoti akakam. So mi kapi mwenye nilikuwa naye akanipigia simu akaniambia ni aje, coach mgeni anakuja kesho,
Sasa kuja grao.
come grao. Nikamwambia ni aje, wacha nitatokea kesho ndo tuone vile itakuwa, kwa sababu bovu ilikuwa kubahatisha. Mi nikaenda grao, tukapiga hapo na Muyoti session ya kwanza. Then hiyo siku ikaisha.
Ikaisha hiyo.
Kesho yake sikuwa na fare, sikuja. Sikuja. Muyoti akanipigia simu akaniambia ni aje kijana, nilikuona jana kwa mazoezi, mbona leo hujakam? Mi nikamwambia mi sina fare.
Kocha pia ni ngori.
Sina fare. Muyoti akaniambia ni aje, nakusimamia fare.
Kuja.
Akanitumia punch. Sasa hapo unajua napiga kwa hiyo punch, napiga hesabu ya food na fare.
La pia.
Muyoti, namshukuru sana by the way.
Okay.
Nikatokea tizi, ndo hapo sasa akaniambia ni aje kijana, we tokea, najua uchezi but time yako itafika.
Itafika. Usi give up.
Si give up. So hapo alikuwa na understand vile situation iko. So tukakuja tukapiga game ya kwanza, ya pili ikakuwa hiyo na Nakumatt. Bahati mbaya Mangala akaumia, nikacheza hizo 20 minutes. Then game ya tatu, hiyo ya tatu yake sasa ilikuwa na Tusker. Hapo sasa tuko home pale, naanza.
Mko home. Hiyo ngoma naanza. He? Kocha anakuambia katasi hii ndo siku sasa mzee.
Aliambia, alinimotivate poa, akani encourage, akanipatia ngoma, lakini job ilipigika fiti.
Okay.
Job ilipigika fiti. Nakumbuka hata after game tuli lose 1-0 hiyo game, but ilikuwa game poa, mi nilienjoy, nilicheza poa. Nakumbuka hata after hapo hata matano aliniambia ni aje, ligi ikiisha we come. Niambia come.
Sasa ulipiga shughuli yako safi.
Nilipiga job yangu safi. So from hapo ndo hivyo sasa.
Yote ikang'aa. Kwa saa daily games unaanza.
Ikakosa nikacheza year in year nini mpaka saa nikatoka huko.
Okay. Dozi ilikuja kukam.
Haikuwa ikuja kukam.
Paka time katoka.
Tuli struggle, tuka struggle, tuka struggle. Kwanza hiyo time ya corona hiyo. Hiyo time ilikuwa mbaya.
Juu nakumbuka kuna time Nzoia ilikuwa karibu ibeliki.
Sasa hapo ndo vitu zilikuwa.
Hiyo time kwa kuna ganji.
Sasa hapo hiyo hakukuwa na ganji.
Hii iko na motivate tunatoa hii na hivi.
Hapo sasa ilikuwa, unajua sasa tulikuwa tumestruggle sana, tulikuwa tumestruggle sana. Alafu Babu, coach Babu akakam.
Coach Babu.
Coach Babu akakam, tuka season alikam tulikuwa around number 14. Akakam akashikanisha team vizuri, tukapiga piga tukainuka kidogo. Then season inafuata coach Babu alituita meeting. Akatuambia ni aje, mmestruggle sana kwa sababu mnaangalia Mnaangalia hizi struggles za hapa zenye ziko hapa. Akatuambia ni aje, kuna vitu poa huku nje, tung'ang'aneni tupige hii ligi tumalize position poa, mjiuze.
Utapata platform.
Hiyo ndo by the way ilikuwa motive ya hiyo season.
Okay.
Tupige ligi, kila mtu apate place aende, kwa sababu the more tunakaa hapo hivyo tukiangalia hizo struggles zenye tunapitia, hakuna progress yenye tuna make, unaona? So tukakaa chini tukaagree ni aje, kila mtu ajiuze. Mwenye atabaki sawa, mwenye ataenda sawa.
Mlikuwa na kina nani hiyo time?
Tulikuwa se wengi, tulikuwa Kevin Juma, Joseph Mwangi, Kibande. Tulikuwa na nini group tu poa.
Okay.
Tukaagree, tukaeka vichwa zetu pamoja na tukaanza ngoma sasa.
Sio ni win win.
Tulipiga kwanza game ya kwanza tulipiga na Gor. Tukalose 1-0. Coach Babu tena akatuita meeting akatuambia ni poa tumelose mapema. Ndo tujue ligi ni no?
Ni noma.
Ligi ni noma. Akatuambia tungewin tungeona pengine ni rahisi, unaona?
True.
Akatuambia ni poa tumelose, so kuanzia hapo tu take up. From hapo vitu ziliflow tu poa sana.
Kwa mna win ma games. Na kwa mlikuja vibaya.
Tukakuwa tuna win magame. Yeah.
Mlikuja vibaya karibu shangaa Nzoia wanataka kubeba ligi.
Tulikuwa tunabeba ligi. Nzoia tulikuwa tunabeba ligi. Hiyo ndo season yenye naweza sema Nzoia ilikuwa karibu kubeba ligi.
Na hiyo
Wanasemaga ilibeba kitambo huko, lakini hiyo season kama ofisi ya Nzoia ingetaka kubeba ligi ingebeba.
ningetumia hiyo platform.
Kwa sababu ilifika mahali hapo mid season like story na do ikakuwa ikasumbua kabisa. Ikasumbua kabisa, tukaenda karibu game 6 hatujawin. Tumepiga draw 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 karibu game 6, alafu sasa ndo tukakuja tena tukapick.
Okay.
Then pale tulikuwa tunamalizia, tunakuja kumalizia, nakumbuka Gor wali lose game yao, si tulikuwa tushinde. Tukuje number 1.
Number 1, yeah.
Hiyo siku mzee na Sharks
Mlikuwa mnacheza timu gani? Ish, mko home ama away?
tuko home pale. Tumepromisiwa tunakuwa number 1.
Mkiwini game na kwa number 1.
Tumepromisiwa Salo. Mzee, tukakuja tukapigwa thao.
Before game.
Hiyo wiki watu wakaenda off.
Ah. Hiyo wiki tu before mcheze na
Before tucheze na Sharks sasa.
mlikuwa mmepromise Salo,
Tulikuwa tumepromisiwa taingiziwa Salo, tukakuja tukapewa thao.
watu waka switch off.
Watu waka switch off. Gor wakakuja wakafungwa. Sasa ikakuwa ni sisi tushinde game yetu tukuje pale juu. Tukapigwa 1.
Wasi wame switch off.
Wase wame switch off.
Na hiyo game ilikuwa muhimu.
Ilikuwa tukiwin tunakuja juu ya table.
Sasa wamekuja grao.
Wase wamekuwa hiyo wiki wase walikuwa wamekuja tu grao, coach ndiye anajaribu kumotivate wase, but wase walikuwa off.
Kweli.
Tukafungwa 1-0, tukashindwa kukomboa, ikaisha hivyo. Gor wakabaki pale juu. Unaona?
I remember. Nakumbuka.
Game next ikakuwa na kwanza hiyo game ilijaa.
Grao ilijaa.
Watu walijaa. So ulikuwa unacheza unaangalia nje hivi unaona hao mafans ni wengi hapa hivi tunaweza toka na kitu.
Kweli.
After game akili zime switch off.
Lakini akili zime switch off mbaya.
After game tukapigwa punch. Na unajua umeona wasee huko nje kibao, unajua at least hapa hivi tunaweza toka na kitu.
Punch. Na ganji. Juu mlikuwa mnalipisha gate.
Tukapigwa punch. Game next ikakuwa ni KCB.
Away.
Home tulikuwa na advantage.
Home.
Mimi nakwambia tulikuwa tunashinda ligi.
Ish.
Tulikuwa na tulikuwa tumebakia game tatu. Sharks, KCB na Sofapaka.
Na zote ziko home.
Sofapaka iko away.
Okay, game mbili ziko home.
Mbili ziko home.
Okay. KCB wanakaa.
KCB wanakaa. Tukaona ni kama ofisi hawataki ligi. Tukapigwa 2-1 home.
Ish.
Tukakuja tukamaliza na Sofapaka, tukadraw 0-0.
Lakini hapo mlikuwa mshatengeneza jina.
Hapo hivyo tulikuwa tushatengeneza jina. Pia kitu ilikuwa mbaya ni hii, wasee walikuwa washaanza kupigiwa simu.
Oh, ofa zilikuwa zishakaa.
Ofa zilikuwa zishakam. Alafu pia Tungechukua ligi jo, sasa kwenda Continental tungeenda aje?
Kweli.
Aje?
Pia management waliona hiyo stuff.
Unaona? Pia management pia ni kaa iliona
Hatuna hizi funds.
hatuna hizi funds. So ikakuwa ndo hivyo, tukaachilia ligi hivyo. But now Mungu nani, vitu zikafunguka, kila mtu akajitoa.
No.
Tulijitoa karibu watu 26.
Majority mlienda FC.
Saa majority tulikuja hapa FC.
Ah, huku kuvutia nini, coach nani huyu wa Tusker Matano.
Nani? Amatano sasa hizo sikumvutia. Sikumvutia. Hiyo time alikuwa anataka ilikuwa season hiyo ya nyuma.
Oh, okay.
Kwa season ya nyuma.
So ukapata call ya FC.
Nikapata, nilikuwa na call ya FC, nilikuwa na call ya KCB.
Na ukasema unataka kwenda Chingwe.
Achingo walikuja kwa table na deal yao pia walisukuma vizuri.
Walikuja na ofa poa.
Walikuja pia na offer poa, si mbaya.
Okay.
Alafu at that time kumbuka pia tulikuwa na noma huko. Tulikuwa na noma huko. So deal ingekaa kwa table.
Bora lita ganji. Ah.
Deal ingekaa kwa table tulikuwa tunachukua tu, unaona?
Okay.
So ilikuwa mbaya.
Okay.
Ilikuwa mbaya. Na mpaka saa hii pia vitu si poa.
Si poa huko. Okay.
Vitu si poa. Hazijairudi poa.
Okay. Okay, so unasema management hiyo time ingetaka kubeba ligi ingebeba.
Ingebeba ligi.
Okay.
Ingebeba ligi. Jili tulikuwa tunacheza game bila motivation yoyote.
Okay.
Unakuja Nairobi, unamaliza game, unanunuliwa supper hiyo usiku na home.
Shida zinarudi vile vile kawaida.
Shida zinarudi vile vile.
Eh. Sasa wewe ndo huyu umeitwa FC. FC iko na do. Hujazoea kupata do. Kwanza utoke high school hujaipata do. Walikupiga signing fee?
Walinipiga signing fee, but
Wewe ulinegotiate nao kwa table?
mi ndo nilinegotiate.
Ulikuja mtaani ile, ulikuja Nairobi.
Tulikuja mtaani, tuka negotiate tu deal poa. Pia si wase wabaya pia kunegotiate deal. Tulikaa chini tukaongea.
Okay, hapo sasa unajua mko demand iko juu. Mlikuwa mbebe ligi. Kwa hivyo hapo kuna hata kama mmetoka kwa shida, kuna kiburi fulani lazima ikue.
Demand ndio ilikuwa juu, lakini sasa pia walikuwa wanaangalia tumetoka FC, tumetoka Nzoia pia.
Wanajua situation ya Nzoia.
Sasa pia wanajua situation ya Nzoia pia. Unajua pia lazima wanakufinya kidogo. Pia nikidhani pia walitake advantage ya hiyo situation pia.
Sasa huko kwa mpati kitu. Okay.
Nadhani ingekuwa team poa, vitu zingekuwa tofauti kidogo.
Okay.
But pia si mbaya, ilikuwa poa, ilikuwa poa.
Okay. Okay. Hiyo time mkija FC mlikuwa na nani mkitoka nini? Nzoia.
Tulikuja mimi, Bakari, Randi, kuja na Maiga,
Randy. Okay. Okay.
striker alikuwa anaitwa CJ.
CJ, namkumbuka CJ, namkumbuka CJ.
Namkumbuka, na Boni.
Okay.
Boniface Muyendo.
Ah. So mkakuja mkasign.
Tukakuja tukasign.
Nakumbuka hiyo time FC wanaambua ndo wanaua nini? Wanaua Nzoia.
Unajua saa pia kila mtu ako na view zake. Kila mtu ako na view zake. But pia as much as unasema watu walikuwa wanasema ati wanaua Nzoia, still bado hata kama tungekuja hapa FC, kila mtu alikuwa anatafuta mahali pa kuenda.
Mngeenda kwingine.
Unaona?
Ah, sure.
So kila mtu alikuwa anatafuta kutoka.
Sure.
So hata kama ingekuwa FC, ingekuwa mahali pengine. So sidhani kama hiyo ndio kitu yenye watu wangekuwa wanasema.
Kweli. Umeingia FC Chigwe.
Sababu ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya situation.
Ilikuwa mbaya.
Wewe ndo huyu Chigwe.
Mi
Ulikuja kama goalkeeper namba?
nilikuja kucheza. Nilikuja kucheza.
Ulikuja kucheza.
Nilikuwa na form poa Nzoia, na vile nimekuwa nikigrow, mi nilikuja kucheza.
Sure. Okay.
Nilikuja kucheza, but sasa journey yangu pia FC pia haijakuwa poa since niingie FC.
Haijakuwa. Okay.
Nakumbuka penye vitu zilianza kunikalia vibaya. Nilikuja tukawelcomiwa poa, tukaanza pre-season. Kwa pre-season karibu ya 4 weeks, haikuwa long, 4 weeks.
Sure.
Then a week to ligi ianze, nikapull hamstring.
Oh, noma.
A week before tuanze ligi.
Then so hapo sasa ndo noma yangu ilianzia.
Okay. Hapo mlikuwa na coach nani?
Unaona? Tulikuwa na TJ.
Okay.
TJ.
Tom Juma.
So kupull hamstring ikakuwa hiyo wiki siku train. Kwanza before ni pull hamstring tulicheza friendly na nini? Na Ulinzi.
Okay.
Ilikuwa poa. So hapo tuko na build team. Unaona? So mimi nilikuwa najipsych kwanza ligi poa.
Sure.
Nichukulie penye nilimalizia hiyo last season kwa sababu nilimaliza poa. So nikapata nikapull hamstring.
Sure.
Wakapiga hiyo wiki wakacheza na Talanta.
Okay.
The following week nikaona nasikia poa. Unajua bado mind yangu inaniambia nafaa kucheza, unaona?
Unafaa kucheza. Sure.
So mi nikaona injury si inaweza ifunga na nikimbie.
Sure.
Mi nikakuja nikaingia. Nikapiga mazoezi poa, nikapiga mazoezi poa.
Hakuambia kochare.
Alikuwa anajua.
Alikuwa anajua na injury.
Alikuwa anajua, si nilienda mpaka usi.
Sure.
Alikuwa anajua. So mi nikakuja nikapiga mazoezi poa, niko na hiyo thigh support. Weekend tulikuwa tunacheza na KCB. Nikaingia. Mi ndo naanza.
Bado naanza.
Nikapiga poa, lakini dakika kaa 43 minutes hivi ile ile injury ikapull vibaya sasa.
Ish.
Ikakata saa vibaya sasa.
Ikakataa.
Nikatoka. Sasa hapo sasa ndo noma yangu ilianzia.
Kapigwa sub. Okay.
Unaona? Ikakata nikakaa nje 3 months. Unaona? So kwa hizo 3 months vitu pia zilikuwa zinaenda poa.
Okay.
Tulikuwa tuna struggle, tuli struggle sana hiyo time.
Okay.
Mi nikakaa nje 3 months, then
Nini ilikuwa inaenda mbaya?
team tu generally haikuperform poa hiyo time.
Sure.
Nikidhani hatukuwa tumegel vizuri.
Okay. Oh, I remember your time ya Tom Juma must go.
Tom Juma hiyo time vitu tulikuwa tuna train poa, but nikaa team haikuwa imeingiana poa. Kwa sababu kumbuka pia pre-season tulipiga time less.
Sure.
So tulitake time mingi, time mob kupatia mafans results, na unajua mafans pia nao hawana demand, wanataka results.
Mafans wachi.
So 3 months nikakaa nje. Hiyo ni setback big sana.
Sure.
Saa mi nilikuwa nimekaa nakaa kejani kila siku nikijiambia ni aje naweza make a difference. Naweza make a difference. After 3 months
Karudi form.
nikaweka kneecap yangu, hiyo thigh support yangu, nikaingia ground. Hapo naye bahati mbaya TJ akakuwa
Oh, shatolewa.
anatolewa. Ule mzungu kakam, nani, Trucha kakam.
Trucha. Okay.
Nikapiga session zangu hapo nini ka 3 weeks hivi.
Kakupa game.
Nikapatiwa game.
Okay.
Sikupiga vibaya.
Kapiga fiti tu.
Nikapiga poa. Tukachukua win yetu ya kwanza na Nzoia.
Okay, away mlikuwa away.
Tulikuwa away. Tukaenda tukachukua na Nzoia.
Walikupa game ya Nzoia? Anu umerudi home na kuchoma shule.
Walinipea. Nikapiga poa.
Kapiga clean sheet.
Nikapiga clean sheet. Kakuja tena nikachukua clean sheet ingine hapa na nini na Sharks hapa Tala nini Ulinzi Complex.
Okay.
But still bado na struggle kwa sababu ile injury bado haijapona.
Haijapona.
Unaona? But najaribu kuforce kwa sababu najua naweza give something.
Sure.
But pia vitu zikakuja, pia vitu hazikuenda poa.
Okay.
Sikupiga magame vile nilikuwa na expect. Nikakuja Lova akaingia.
Okay.
Pia hapo ndo vitu pia zikaanza kukubali.
Sure.
But sasa pia saa zile pia na the more naendelea kupush ile injury si inapona. Nikakuja nikapull ingine.
We.
Nilipull ya left, sasa nimepull ya right.
Ingia kuja right. Okay.
Tena ikanieka nje 3 months. Ligi ikakuwa ndo hiyo imeisha.
We.
Ushaona?
Sasa hii ishapona, hii ingine imeanza.
Ingine imeanza.
Okay.
Ndo hivyo nikapiga piga, ligi ikaenda ikaisha. Tukaresume sasa hii 20 2024 2025 still pre-season niko na kneecap, najaribu kupush nini, but bado unaona Mpaka saa hii na natumia kneecap.
Haitaki. Hiyo injury.
Natumia hiyo thigh support kwa sababu muscle.
Muscle bado inauma. Na Dux anasema shida ni nini?
Ni tu strengthening tu, strengthening tu. But as much as una push bado una feel Kuna pain.
Kuna ka pain. Okay. So kwanzia utoke ushapata debut ya nini? Ulirudi tena grao ukacheza?
So si nilipiga pre-season, then nikakuja nikapata chance ya kucheza. Nikacheza na ikakuwa nikacheza poa, nikacheza poa, nikacheza poa. But Nilicheza game ya kwanza nilipewa ilikuwa Bidco.
Game, ilikuwa game gani?
Game ya Bidco tukawin 1-0. Nini, Thika.
Thika.
Game ya pili tuka lose 2-1 na Shabana huko away.
Huko kwao.
Alafu tukakuja tukafunga Tusker 4.
Mkapiga Tusker, yeah, I remember.
Tukakuja tukafunga Tusker 4-0.
4-0. Ukapiga clean sheet.
Tukapiga clean sheet. Ilikuwa 4-1.
4-1, okay.
Sikupiga clean sheet. Then tukaenda tukapiga, tukadraw na Homeboys. Alafu tukakuja tukashinda Police 1-0.
I remember. 1-0.
Hapo bado nilikuwa nacheza.
Ilikuwa Mozzart Cup?
Ilikuwa ligi.
Ilikuwa ligi?
Ilikuwa ligi.
Okay.
Tukacheza na Police tukawin 1-0. Tukakuja tukadraw na Sofapaka. Alafu sasa ndo nika encounter saa my worst game kwa hii league sasa.
Worst game. Before tufike hapo, so please subscribe, like, share, kuendelea kupata story poa poa. Okay. So what happened?
Before your game kuna vitu zenye outside ground hazikuwa zinaenda poa.
Okay.
Yeah, na nadhani zilieka tu team haikuwa kwa right mind ya kucheza game.
Okay.
Kwa sababu tulikuwa tunavutana nje ya grao sana. Tulivutana nje ya grao na As a team.
Individual ama as a team?
As a team.
Okay.
Ilikuwa ni kila mtu kwa team tu ilikuwa inamuaffect. So tuka approach ile game na vitu hazikuenda poa, vitu zilikuwa mbaya. Zilikuwa mbaya.
Zilikuwa mbaya nje ya grao.
Zilikuwa mbaya. Hiyo game sasa, hiyo game vitu zilikuwa mbaya.
Player walikuwa wame switch off.
Watu walikuwa wame switch off.
Na fans walikuwa hawaelewi.
Hapo hivi ukicheza FC, ukicheza FC, yani we kitu una give ni results, hakuna story ingine. Whether unalala njaa, whether umelala nje, we give results. Hiyo ndo language iko hapo.
Okay.
Ni demanding hivyo.
Okay.
We give results. So vitu hazikwenda poa, but pia mi vitu hazikuniendea poa.
Okay. Mlikuwa mnacheza against team gani?
But tulikuwa tunacheza against Talanta.
Oh, ile game ya Talanta.
Tulikuwa tunacheza against Talanta.
Okay.
Vitu hazikuenda poa, so ikakuwa mi ndo nikabeba weight yote. Mi ndo nikabeba weight yote mzee.
Okay.
Hakuna kitu sikuona.
Well.
Hiyo game ilikuwa mbaya.
Hiyo game lilikuwa grao.
Ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya yani. Hata mi mpaka saa hii sijai heal.
Hujai heal. Okay.
Nakaanga hivi chini peke yangu siamini yani.
Okay. Bao ya kwanza iliingia.
Bao kwanza foul. Before tucheze tulicheza na Homeboys. Pale pale hivyo foul ilipatikana, lakini side ya ilikuwa side ya left sasa. Si mimi nikajua msee analeta direct. Akaleta mimi nikapanga all fit.
Ukapanga all fiti.
Akaileta blind, ikarudishwa target, ikafungwa. Unaona? Tukakuja kucheza na Talanta. Pale pale foul ilipatikana sasa side ya right. Mimi nikajua huyu jamaa si ya Homeboys ililetwa hapa. Nikasema acha niibie.
Yeah.
Najua italeta hapa.
Kumbe ule jamaa ameniona. Akaeka hapa hivi kwa goli.
Ndani.
Ndani.
1-0.
Mafans huko sawa wameleta noma mbaya. Wameleta noma, washaanza hapo. Wameleta noma mbaya.
1-0.
1-0. Kidogo kidogo mzee, attack ingine imekuja hapo hapo. Wamepiga, nimerudisha, imeanguka kwa striker, bao.
2-0.
2-0. Washaanza, mtoe huyo, mtoe huyo. Washaanza ni kurusha machupa.
Umetense mbaya.
Mi vitu hazikuniendea poa by the way. Na si mi peke yangu by the way, timu nzima.
Timu nzima nakumbuka.
Timu yote vitu hazikuwa zinaenda poa.
Sure.
Lakini sasa unajua weight yote wange inaenda kwa goli.
Inaenda kwa goli. Hiyo sasa ni mko 2-0.
2-0. Unaona? Tukaenda half time. Kurudi mzee, nimerudishiwa hivi back pass, nimeenda kucontrol. Hiyo ndo goli iliongelewa sana.
Ile ukakanyaga nyoka.
Ni control. Ni control, lakini sasa ule striker alikuwa ashafika. Ni control hivi. Instead ya niipeleke moja nikataka control. Striker alikuwa ashafika akachukua ball. Akaenda akakalia ball.
Uliangalia kifungo.
Sasa mimi nilipigwa na shock mzee kwa sababu kitu kama hii haijanifanyikia.
Ilikuwa ground lolo ulitense hata ukifuata.
Mazee, nilichoka tu yani. Nilichoka. Hapo sasa ndo machupa zikaanza kurushwa, nini matusi, nini.
Fans wamejaa.
Mafans wamejaa gas mbaya.
We.
Mafans wamejaa gas mbaya.
Hapo umetense mbaya. Hata akili haiko kwa grao.
Mi hata sasa akili hata ifikiria hata mafans. Mi nilikuwa najiuliza ni nini nimefanya. Hata mafans wakirusha hizo machupa wakinitusi nini nini, mi akili yangu ilikuwa inapiga ni nini nimedu. Kwa sababu hii ni job unajua.
Sure.
Ni job. Na hata as much as mafans wananitusi, wananirushia hizo nini vitu zote. Mi niko na familia mzee, mi nafikiria familia yangu.
Kweli.
Nafikiria familia yangu. Na nikipiga kitu kama hiyo, siwezi piga kitu kama hiyo nikitaka kwa sababu na kuna watu pia wananitegemea, unaona?
Sure.
Kuna watu wananitegemea. So mi kitu yenye niko napiga ni aje? Hii ni job, nafanya nini? Unaona? But sasa mafans wamekula moto mbaya.
Okay.
Coach mara hiyo hiyo ashanipiga sub, nikatoka.
Sawa. Coach kweli, pressure fans lazima tu angekupiga sub.
Pressure fans hiyo. Pressure fans, but ikakuwa ndo hivyo. Nikatoka.
Unasema hiyo ndio your worst moment.
Worst moment. Sijai kuwa na game kaa hiyo.
Okay.
Sijai kuwa na game kaa hiyo kabisa.
Nakumbuka kupiga sub niliona some of players wanakuja ku encourage. Kwa sawa juu.
Pia ni poa, pia inaonyesha pia nini? Togetherness.
Sure.
Inaonyesha togetherness kwa sababu purpose kubwa ya football ni friendship pia.
True.
Tunacheza hii ball pia kutengeneza friendship, kubring peace nini. So kuna wale wachezaji wana understand kwa sababu wao ndo tunakuwaga nao ground.
Sure.
Walikuja.
Wanajua potential yako.
Wakam walini support poa.
Sure.
Ikakuwa ndo hivyo nikatoka. Nikaishia home.
Ulipofika hapo bench makocha wale wanasemaje?
Hakubonga.
Hakubonga. Unafika bench kila mtu ameuma.
Hakubonga, najua, So wale maplayer walikuwa hapo ndo kidogo mtu anajaribu kuku encourage, but sasa hata akili iko off.
Yeah,
Unaona? Makochare pia unajua pia wanalinda job yao.
yeah, wanalinda job.
Sasa hiyo ndo ubaya football.
Sure.
Football ni game ya utiaji, unajua?
True.
Coach ako pale analinda job yake, wachezaji pia wako pale wanalinda job yao.
Linda job yake. Haina friendship.
Haina ubeshte.
Sure.
Football haina ubeshte. Unapiga ufala wewe unaenda.
True. True.
No.
True.
So hiyo ndo kitu pia mi ilikuwa inanikula kichwa. Nimefanya nini?
Kweli.
Na unajua pia ile team ile wanataka results.
Wanataka results, safi fans wamejaa.
Hawa understand. By the way, nini performance ka hiyo ni unacceptable huku.
True.
Haikubaliki. Wewe unaweza sema ati nini nini, unaweza jaribu kujiexplain, lakini mtu atakwambia hey, uko timu kubwa.
True.
Unajua saa kitu mbani kuna mtu wako grao ya juu yako home kwa Kakamega kwa wapi, Ye kitu anajua ni FC inaenda kucheza game.
Inaenda kucheza game.
To win.
Hawajui players wako aje, kuna situation, wanataka result.
Ajui. Yeah, anataka results. Na pia saa hiyo ndo utamu pia kucheza FC. Kwa sababu kila game ni demanding, unaona?
Sure. True.
Lazima ugive your best.
True. Nakumbuka hiyo bao ilitrend sana.
Ili trend sana.
Eh?
Hata sidhani kaa nishai trend hivyo. Hata hiyo time nikichukuaga nini Golden Gloves, sidhani ka ilienda hivyo.
Ulichukua Golden Gloves?
2022, 2023 nilichukua Golden Gloves.
Na hujatuambia? Ukiwa na Nzoia?
Nilikuwa na Nzoia. Hiyo time ndo umesema karibu tuchukue ligi. Hiyo time ndo nilichukua Golden Gloves.
Oh. Oh. Haikutrend kushinda hii.
Ili trend mbaya.
Sijui kwa nini the worst moment ndo waga zina trend sana.
Mbaya. Ndo hivyo, ndo hivyo. But pia unaelewa mafans kwa sababu pia hao wamekuja, wametoka mbali, wanakuja kuona game.
Okay.
So wa expect kitu kama hiyo. So mtu akikukashifu ama mtu wewe unaitake kama positive criticism, unaona?
Sure. Okay. Family walikuwa wanasemaje now that tuko na wewe umeniambia uko na
So mi vile nilifika kejani, nili receive call mingi. Call mob. Receive call mob sana. Mob, hata sijai receive call kaa hizo.
Ish.
Mabeshte nini walinipigia simu, nikaamua nizime simu.
Ukazima simu. Uko na wife?
Mi na wife.
Okay.
Nilitulia hapo na wife. Wife pia ni understanding pia. Akajaribu kuni encourage hapo. Watu pia nilikuwa nimetulia nao hapo nini, at least kutoa
Hiyo stress.
hiyo stress pia nini nini, lakini bado huwezi pia kwa watu hivi.
Ukiingia kwa
Mtu unaangalia hivi mtu anaona ni kama uliwauza, unaona?
huwezi tembea mtaani.
Huwezi tembea mtaani mzee. Mimi nilitembea hivi mtaani. Fan akaniambia wewe ulituuza.
Ish.
Unaona?
Ile pain narudi tena.
Na ile pain inarudi. Unajua wewe si ati ulifanya ukitaka.
Wewe ulituuza.
Wewe ulituuza.
Wasa wanaona kama sabotage.
Mimi nakwambia mpaka saa hii picha yangu ikipostiwa hivi nini kwa page, kuna wasee hubonga mbaya.
Wanakumbusha ile time.
Unaona?
Unafeel unafaa ufanye.
Wanasahau pia niliwapigia game kaa saba poa. Hiyo moja. Sasa mtu anakujudge. Na pia hiyo ndio ubaya football pia.
Sure.
Unakuwa judged according to your last performance.
Sure. How fun?
Unaona? So saa hii hakuna mtu anakumbuka nilipiga win against Tusker, hakuna mtu anakumbuka nilipiga win against Police.
Sure.
Kila mtu anakumbuka ile bao.
True.
Unaona? Na hiyo ndo wananijudge nayo.
Sure.
But sasa lazima pia ubebe tu hiyo nini?
Ubebe hiyo blame.
Ubebe hiyo mzigo. Lazima uendelee ku work.
Ukuje ujiredeem.
Lazima. Lazima chance itajipatia, itajitokeza.
On that scenario, mi nadhani FC si wewe peke yako mpatie hiyo scenario. I remember kuna game ya Gor Mahia tukicheza derby, Opio akacheza blunder.
Kacheza blunder.
Alitrend.
Mbaya sana.
Ilibidi sasa Opio alikuja kujiredeem.
Sasa una
Kabisa hao fans walikuwa wanamcriticize, pia wakaanza kumsupport. I remember ilikuwa sijui tunacheza na timu gani, ilikuwa Dandora.
kumsupport.
Mpaka hata hey, ni hypocrisy. Hawa si juzi last week wameni criticize, leo wananipigia kila mtu Opio.
Wananipigia
You remember your game?
But kitu moja, pia ni senior na mi napenda vile huu handle hizi situation.
Sure. Sure.
Ule jamaa yani, ye huhandle hizi situation kimauru, kiumtaa.
Sure.
Anapiga blunder, mnamletea noma, anawaletea noma pia. Unaona? So ndio hivyo. Hakuna by the way goal hajaipiga mistake.
Hey, kwa hiyo mistake hata Onana upigane mistake.
Hakuna goal hajaipiga mistake.
Sure.
But inakuwaga learning process.
True.
But kitu moja na place kama hapa AFC Leopards, kuna kitu inaitwa acceptance na mafans.
Sure.
Mafans wakikukubali pia ndo hivyo. Unakuwa favorite. Pia wakikukataa pia inakuwa ndo mbaya.
Sure. Hivyo. Inabidi sasa ujiredeem pia.
Inabidi saa ujiredeem.
So unaona kuna task ya kujiredeem tena kwa FC.
Kuna mlima pia, lakini ndo kazi yetu hiyo sasa. Unaona?
Sure.
Lazima pia uprove coach, lazima uprove kila mtu that uko worth.
Sure. Hiyo injury imepona?
Bado natumia thigh support.
Okay.
Bado natumia.
Okay. So hiyo day after ile scenario tunatoka huko, lakini nataka nijue wewe ukirudi zoezi Makochari walisema aje after ile game sasa mna resume tizi?
Kochari alileta noma. Alileta noma. Kwa sababu pia unamuunderstand kwa sababu hakuwezi kuwa na ile performance na nini. Hiyo day alileta noma.
True.
But pia ni kochari mpoa.
Sure.
Alileta noma sana kwa sababu pia nadhani pia alileta noma kwa sababu anajua kitu tunge give. Kwa sababu alikuwa anajaribu kuongelea hakuna vile tunaweza cheza game poa, last match tulicheza poa, then this match tunakuja inakuwa completely different. Unaona? Alileta noma sana, but after hapo ikakuwa imeisha na tunapiga tu job poa.
Unaona hii kitu ndio ikutoke, lazima upate another game FC na ujiredeem. Hao fans walikuwa wanakupigia kelele, hao fans bado watakusupport. Ukipiga save moja tu, save moja tu, hao fans wanaanza kukuimba.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Okay, so unaona una task kubwa ya kufanya.
Na task si mchezo kwa sababu pia najua hata sahii nikapatiwa game mafans pengine kutakuwa tu na story mob.
Sure.
Unaona? Pengine kutakuwa na story mob, pengine unaingia kwa ground unasikia fans wanabonga huko. But sasa hiyo inabakingi kwa mafans. Unaona, mi niko job.
Okay.
Unaona, lazima nipige job yangu. Nikipatia hiyo chance lazima nipige job yangu.
Kuna time ulikuwa favorite ya our fans. Our fans wanaku criticize. So our fans wanakuangalia saa hizi wa FC. Unataka kuambia nini?
Mimi kitu naweza waambia ni wako right. Ku criticize wako right.
Sure.
But lazima wakumbuke huu ni mchezaji wanamtegemea. Huu ni mchezaji wanamtegemea. So ukiniua saa hii, kesho na need kucheza game.
Sure.
Nikiwa nikiekwa nicheze na unataka hiyo result, itakuja aje? Lazima tu learn pia ku coexist na wachezaji.
Sure.
Mchezaji akipiga blunder unamcriticize, but at the same time unajua namuhitaji. Time yake ya kutoka ikifika pengine atatoka, unaona?
Sure.
But saa zile yuko tujaribu pia
Patia time.
unaona?
Okay. Sure. Nikuget. So me I pray urudi tena kwa grao. I pray tena upate hiyo chance uprove tena mafans.
Ndarudi. Ndarudi.
Juu venye nimekwambia, fans wa football ni watu wengine very funny.
Hata haiko necessary ati kuprove ya fans. Kwa sababu hao kitu wanataka results.
Kujiprovia mwenyewe. Sure.
Kitu ya pale hivyo ya msingi ni career yako. Una progress aje? Kwa sababu sahii kuna CHAN, kuna CHAN ina come.
Kuna AFCON na kama.
So kama mchezaji lazima una put your best ku achieve targets zako. Unaona?
Sure.
Mi nimechukua Golden Gloves 2020, 2022, 2023.
Sure.
Target yangu ni nini? Goal yangu ni nini? Goal yangu ni kurepeat kitu yenye nilifanya, unaona?
Sure.
Na siwezi repeat kitu yenye nilifanya kama siwezi cheza.
True.
Unaona? At one point nikipatiwa hiyo chance, ndakuwa kwanza nataka kujiprovia, nataka kuachieve ile kitu.
True.
Na by that nitakuwa nafurahisha pia fans.
Not promise nini mafans wa Ingwe?
Mi kitu yenye na promise, ile kitu ili happen ilikuwa bahati mbaya. Unaona? Na wengi wananijudge na hiyo. But kuna game pia nimecheza pia poa.
Sure.
Unaona? So kuna kitu poa pia naweza give.
Give, true.
Kuna kitu poa naweza give.
True. Wish you well as KFD, tunakutakia mema.
Na mi pia nashukuru. Nashukuru sana.
So tukiwa tunamalizia Katasi, despite everything, I know you one of the people wenye wanafuatiliwa sana. Sasa hizi tukitaja goalkeeper wa Kenya watano, hatuwezi shindwa kutaja hapo. So it means you are role model kwa kijana mahali, ushaona.
Nashukuru.
So wewe unaweza mpea titi.
Kwanza kitu ya kwanza mi naweza sema ni God. Everything ina happen ni God. Unaona? Hizi stories zingine zenye zina happen nini nini haziwezi kupeleka mahali. Ukiweka God first, with God inakuja discipline.
Sure.
Unaona? Na with discipline inakuja blessings.
True.
Unaona?
True.
Hizi vitu zote ukiziweka pamoja, hakuna mahali huwezi fika.
Sure.
Unaona? So kitu ya kwanza ni God, pray, kwa sababu ball ina vitu mob.
True.
Mi pia mi personally nimejionea vitu mingi kwa ball.
Sure.
So So usipoweka God pia, vitu zako haziwezi work. Kuna day tulikuwa tunacheza game pale hivyo Sudi.
True. Okay. Mkiwa Nzoia.
Tukiwa Nzoia. Mazee. Mayai zilipatikana pale kwa grao mzee, zimepigwa jina yangu nini.
Ish.
Mayai mzee, mayai, mayai.
Mara kwa grao.
Kwa grao.
Okay.
Mayai imeandikwa jina yangu, jina ya wachezaji wengine. Unaona, sasa vitu kama hizo pia kwa ground unapataga mchezaji hata anapata knock ama anapata injury ile life threatening, unaona?
True. Sure.
Na sio moja, pia kuna vitu mob zenye nime experience pia.
True.
Kuna pia video pia iliitumwa kwa group.
Okay.
Hiyo night niliambiwa that ilitumwa picha yangu ikipelekwa wapi? Kwa mganga, unaona?
Sure.
So vitu kama hizo pia ziko kwa ball.
True.
Unaona? Na huwezi avoid, unajua, kwa sababu hata pengine si wachezaji wanafanya.
True. Sure.
So lazima uweke God. Lazima uweke God mbele ndo vitu zako pia ziende poa.
Kweli.
Alafu pia unakuwa na discipline pia. Alafu blessings zitafollow.
True. That's true. Okay. Na Katasi, kuna life after football. Una wish kuwa coach? Tuna expect Katasi utafanya nini after football? Ile time umefika wewe hii staff tumetulia.
Mi sitaki kuwa coach. Sijaitamani hiyo kitu.
Uta give back kwa society aje?
Labda tu nishikilie mavijana.
Okay.
Hiyo ndo kitu naweza give back kwa society. Labda nishikilie tu vijana nikiwaleta kwa industry.
Hey.
Lakini si kukuwa coach.
Uko kama agent.
Nikuwe kitu kama hiyo.
Hiyo ni fiti. Hiyo ni fiti. So Katasi endelea kufikiria. My guys, please subscribe, alafu kuna merchandise zetu. Please unaweza tu support. You can make an order. Utuambie uko wapi zitakufikia. To support, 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 at least kwetu tunaletea guest wengi na tukuwe na tunaweza wa finance. Yaani kuinspire, unasema one time I want to be in that place, either KPL ama Premier League, England, hizo ligi za juu. Goalkeeper gani huwa anakuinspire unasema in future I want to be like this person?
Donnarumma.
Donnarumma. Okay. Hupenda sana game yake.
Mi hupenda composure yake kwanza. Na distribution pia.
Distribution yake iko poa.
Iko poa.
Okay. Okay. Sawa sawa. Thank you kwa kuwa na sisi.
Nashukuru pia kunihost.
Najua tumekutafuta sana.
Lakini nashukuru pia nimekam. Pia ni poa.
Okay. Sisi tunashukuru umekuja. At least fans watakuwa, fans najua wamekumiss, wengi wajakola grao. Itakuwa platform pia ya kusikiza pia wajua another side of the story, you can get some people wamekuwa wakikujaji, you can get despite hizo vitu zote, still wewe ni player wao.
Hiyo ndo kitu moja, hiyo ndo kitu moja wengi understand.
Still wewe ni player wao. Yeah. Oh, mara mingi Wakenya wanasema sisi ndo tuko.
Unajua football inachezwa na contract.
Sure.
Kuna player amesign 2 years, kuna player huwezi amka leo tu na useme ni aje toka.
Toka kweli, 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 kweli.
Kuna window zinafunguliwa, unaona?
Yeah.
But window kama imefungwa, unategemea tu ule mchezaji.
Ni huyo mchezaji bado, hatuna option.
So ukimmaliza, ni kaa pia unajimaliza, unaona?
Yeah. Sure.
Kwa sababu leo pengine unanimaliza kwa sababu mtu mwingine anacheza, kesho anakuja anapata injury, ama pengine ampata, huwezi jua life ina happen.
Yeah. Sure. Sure.
So lazima unajipata lazima tena utegemee huu mtu umembomoa.
Sure. Kweli, kweli.
Uta expect kweli akupatie ile kitu inakuwa ni ngumu.
Ah, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
So to learn ku embrace wale wachezaji wenye tuko nao.
Sure. Sure.
Nadhani hivyo itakuwa poa.
Sawa. So thank you guys kwa kuwa na sisi. Tumekuwa na story poa sana na Katasi. Make sure umerudi nyuma na hujatoka bure. So inspiring, challenges amepitia, hakikisha umetoka na kitu. So please comment, like, share, subscribe. See you in the next video.